Yes, bana, nikukaribishe tena katika zile exclusive za PACI TV na langu jina ni Jiva Osman, operator ambaye nitaongoza jarada hili, na niko hapa na kushoto kwangu niko na John Mangia. Tumekuja kwa ajili ya kuweza kupata update mbalimbali za masuala ya kimichezo ikiwemo swala la jezi ambalo limeendelea kushika hatamu katika mitandao ya kijamii. Wengi wamejiuliza kuna ni mnyama kusogeza tarehe ya uzinduzi wa jezi tarehe 31 kutoka siku ya hapo kesho ambapo zilipaswa jezi hizo kuzinduliwa. Huenda zile jezi ambazo zilikuwa zikitrendi na kutamba katika mitandao ya kijamii ndio zenyewe. Mimi na wewe tuna swali la kujiuliza, lakini John kwa upande wake yeye maoni yake ni yapi? Pengine ni kweli jezi zilizokuwa zikichukua nafasi katika mitandao ya kijamii ndio jezi rasmi za mnyama ambazo alipaswa kuzizindua pale Superdome Masaki. John, habari za muda huu?
Salama tu, habari za asubuhi.
Salama salama.
Wewe ni mzima?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu kwenye kipindi cha michezo, alete habari.
John, swala la jezi kila mmoja amejiuliza, na baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba wameingiwa na hofu. Pengine ni kweli zile jezi ambazo zilikuwa zikitrendi ndio jezi rasmi, na kutokana na jinsi ambavyo tayari picha ilikuta imekwisha jengeka, imeonekana watu hawajazipokea, na wengine wakisema ya kwamba kama ndo hizi hatutanunua jezi, ndio maana wameamua kusogeza mbele. Pengine walikuwa wanalipi sababu ya kusogeza mbele?
Sababu ni viongozi pale paka 27 uzinduzi pale Masaki. Kwa viongozi wanajua wenyewe, sababu mimi na tuko nje ya uongozi, wanajua wenyewe ndani ya uongozi wa Simba. Sababu pale Malaika mchezaji mkubwa wa Afrika aliyecheza Ulaya, kwa habari zilizopata za ndani kwa siku ya Jumatano hatapatikana, ndio maana akasogeza mbele siku ya Jumapili.
Sababu ni mchezaji, sio jezi.
Yeah, mgeni rasmi.
Lakini John, mbona kama jezi ndo zile zilizovuja?
Si kweli, sababu kama Jaluti katoa jezi za pre-season nzuri bora, kwa nini atoe jezi za msimu ziwe mbovu? Si kweli. Kila mtu atazungumza yake tu. Chombo kimoja cha habari sisi kukitaja, wao ndio waivumisha na mwandishi habari, yeye ndio wavumisha mtandaoni, hizi ndio jezi za Simba. Si kweli kuwa nini brandi za upande wa pili ziuzike mpaka saa hizi.
Ama mlivyoona za upande wa pili kali, za kwenu hizo zilishavuja, mkaona mapokeo ya watu, mkaona sasa labda turudi kiwa ndani na kuweza kutoa uzi mwingine, la sivyo zitadolola sokoni hizi.
Za upande wa pili kama kanzu joho la kanisani na pale anapoongoza ibada mchungaji, askofu Gwajima, sanavaa joho kanisani, ndio jezi ya Yanga, haina tofauti na jezi ya mwaka juzi. Ndio maana ule Ngoi kaondoka, ule design ya jezi ya Yanga Shirango, ndio maana kaondoka. Wanampangia yake mara vidole vitano, mara mwaka 90 jezi na ramani, mara oneka tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025 na kanda mbili ndio jezi. Sasa jezi maana yake ni wao wana ushamba fulani hivi, ndio maana Shirango kaondoka, anapangiwa. Simba design mzuri sana Simba ya dola, hai kutoa jezi mbovu. Wasema ni habari, jezi za pre-season za Simba ni bora sana, wengi sana wakazikubali kweli, na mimi nikazikubali. Je, hii ile vuja kama kweli jezi za msimu, wana Simba ndio wasiponunua
Utanunua kweli kama ndo ile?
hautanunua, bora tupe ile ya pre-season.
Kwa na wewe hautanunua.
Sababu ile itakuwa kama nani ya vunja bei mara kwanza, aitwa jezi mbovu, vunja bei.
Kwa ile jezi ni mbovu.
Sio nzuri, zile ubora.
Lakini semaji kasema jana kama ndo ile ya kwetu basi Jayrutty wafanye kuzizindua mapema, tutakuwa wamepata uzi bora. Na wao wanasema sio jezi nzuri.
Yeye kazungumza kwa matakwa yake mwenyewe. Yeye kwa sababu shajiriwa, yeye ni msemaji, lazima azungumze. Si kweli. Leo atapewa bure Ahmed Ally. Sisi ndo tunanunua 45,000, sisi ndo tunaumia. Na ponshaji paka kweli jezi 45,000. Kesho nyene Masaka ndo jezi. Watoza mbele mpaka Jumapili. Kwa sababu Jumapili nitoka nyumbani kanisani niende Masaka kununua jezi. Na mimi nitapata sababu napenda simu yangu, napenda Simba, napenda mchezo. Kwa nini mtu kusema kweli hataki? Jezi sio zile kama zile mashabiki wa Simba hawatanunua. Watawaambia Jayrutty tomo zile za msimu zile. Zile za pre-season aeke sokoni. Na zile jezi za pre-season ni jezi bora, ile nyekundu ya blue na nyeupe, jezi bora sana, bora sana. Bora zile azeke zile sokoni kuliko hizi zimevuja.
Kwa hizi hamwezi kununua. Hizi zimevuja.
Wengi sana hawatanunua. Kama kweli ndio hizo.
Hizi zimevuja.
Mashabiki wa Simba hawatanunua.
Lakini ni kweli.
Haina quality jezi zile. Hazina quality.
Pengine ni nani ambaye amevujisha jezi hizi?
Kama nivugisha hizi kama ndio zile ndani ya uongozi inabidi tafakari. Ndani ya uongozi wa Simba inabidi tafakari. Ndani katoa siri hiyo.
Wao wametoa siri ya kambi.
Ya kama ndo zile, abi viongozi wa Simba wote wacho bakora. Kama ni kweli ndo zile, abi viongozi wa Simba wote watiwe bakora. Kwani utoe siri za kambi? Mwaka jana mwaka juzi tunakuza jezi Kilimanjaro haikuvuja. Mwaka jana mlima Kilimanjaro kuna mbuga za wanyama, mbona jezi mbona hazikuvuja? Zivuja msimu huu. Si kweli. Yaani zikivuja viongozi wa Simba ndani abia tafakari.
Umeibua maswali mengi na kila mmoja amekuwa akijiuliza jezi ya Simba ikoje jamani?
Ndio maana na kama mwandishi habari, kama kweli ndio zile za msimu, abidi viongozi wa Simba wote wajitafakari, nani katoa siri zile, siri ya kambi. Tutakuwa wenyewe kwa wenyewe wanazungukana. Mdhamini mpya katoa jezi huku ndio navugisha. Yeye target yake amalike mchezaji mkubwa aliyecheza Ulaya wa Afrika. Sijui kati ya Eto'o au Drogba au Makokano au Semani Karu au Yaya Toure, wako wengi wanacheza Ulaya Afrika, au Jeje Okocha au Baba Yaro, wako wengi wanacheza Ulaya, ndio Simba imwalika. Kama ni kweli kwa walimwangusha mwekezaji wao Jeruti, walimwangusha. Kama kweli ndio zile, walimwangusha Jeruti.
Wanamwangusha Jeruti.
Kama kweli ndio zile zilivujisha, kama zile Jeruti walimwangusha.
Lakini uzi mkali.
Niuze kwa sababu gani? Kwenye mauzo yatashuka sana. Watu watanunua jezi. Kwanza yeye mwenyewe target yake, sababu kwa VIP ni shilingi 250,000 unapata seti tatu full package, jezi na bukta yake, jezi tatu zote, nyekundu na bukta, nyeupe na bukta, blue na bukta. Tutakuwa nimwangusha, hataenda mtu kutoa 200,000 tena. Wataomba mtandaoni warudishe hela zao. Sababu kwa namba inaweka ya kutuma watu hataenda siku hiyo. Lakini kama ndo zile, hapana ise. Tukwa ulinga chochote.
Na wewe unakataliana na hiyo.
Ya.
Naenda kinyume na hilo.
Mimi niko tofauti. Msema kwa mpenzi wa Mungu.
Kwa watu wasinunue jezi.
Kama kwa ndio jezi zile, utanunuaje kitu kibovu kisha
Kwa kama ndo zile watu wasinunue jezi.
hata nunua, mimi sitanunua moja hapo. Mimi sitanunua. Mashabiki wengi sana mkoani hata nje hawatanunua.
Jeruti lakini kaweka pesa pale.
Hata kama pesa walimwangusha sasa kuna uzinduzi utakuwa walimwangusha. Kwa nini utoe siri za kambi? Isivuje mlima Kilimanjaro. Isivuje tutakwenda Mikumi. Kuna mbuga za wanyama Mikumi. Mbona hazikuvuja? Zivuje zaidi.
Wewe unaamini hizi jezi zimevuja?
Ndio maana kama hivi kama ndo zile tutakuwa imangusha Jerusalem alimwangusha, kama jezi ndo zile zinavuja wanemwangusha. Abi viongozi wa Simba wajitafakari wote, wajitafakari, watoe bakola. Watoe bakola kama ndo kweli jezi ndo zile. Wakae chini watoe bakola.
Kama ndio zile, Yanga basi ana jezi bora kuliko ninyi msimu huu.
Kweli tufanya nini sasa? Tutakuwa jezi bora kama ndo zile. Tuwapeze tusaluti. Kama ndo zile. Basi wenzetu jezi zitauzika.
Kwa Yanga wana jezi bora msimu huu kuliko ninyi.
Ninakwambia kama ndo zile. Yanga atakuwa na jezi bora, mwacha atambe. Kama sizo Yanga atakaa miaka 100. Kama ndo jezi zile hazikuvuja, zikuja jezi zile za pre-season, Yanga atakaa chini sana kwa Simba.
Lakini kama zimevuja,
Yaani kama zile vuja, Yanga mwacha auze jezi zake.
kwa mmeingiwa na mashaka, ni kama ubaridi umewaingia mara baada ya taarifa hii.
Lazima udauti. Ukiwa mwanamchezo lazima udauti. Lazima urudi nyuma.
Kila mmoja anashindwa kupata majibu sahihi.
Ndio maana nakwambia hivi, kama ndo zile takuwa viongozi wajitafakari. Na ndio maana habari za ndani, yule aje kwenye uzinduzi Jumatano hatapatikana. Jumapili atapatikana sababu ni siku ya mapumziko, hatapatikana.
Wewe unaamini ni ukosekanifu wa mchezaji ambaye alipaswa kuja kwenye uzinduzi ndio umepelekea mpaka tukio hilo kusogezwa mbele, ama swala la jezi?
Mgeni rasmi. Ya. Ndio maana msemaji wetu jana akaja kwenye press kasema kwa sababu siwezekana huyu ayo mgeni rasmi Jumatano hatapatikana, Jumapili yuko rasmi kupatikana. Lazima muunge mkono msemaji.
Lakini jezi hazichezi, John Mangia.
Nilikwambia hivi, jezi si ndio marketing, si marketing ndio biashara. Asala yule kati bilioni 38, jezi isipouzika maana kaingia hasara. Kwa lazima utoe jezi bora hizi uzike sokoni. Yaani lazima ziuzike. Kama jezi ukitoa jezi bovu hazitauzika. Kaingia hasara bilioni 38, kaingia hasara.
Unataka kuniambia watu wanamchafua?
Wanamchafua Jeruti.
Ndani ya Simba.
Ndani ya kipindi hiki tunazungumzia kampuni ya Jayrutty ikiongozwa, wanapaswa kufanya nini sasa ili kuweza kutuliza hali hii ambayo inaendelea? Labda wanapaswa kujitokeza katika mitandao ya kijamii na kuweza kuwahabarisha umma juu ya hiki ambacho kimeendelea, wengine wakisema ya kwamba jezi zimevuja, lakini ukimya wao bado unaendelea kuwaweka watu kwenye maswali ya kujiuliza.
Ndio maana leo ni siku ya pili tangia Jumapili usiku saa 3 usiku, Abi leo atoke kwenye media aseme jamani, jezi sio zile. Akikaa kimya mpaka Jumapili, basi inakuwa ndio zile zile. Atakuwa kaja mwenyewe kuna soko atanunua mtu. Kama kweli msomi mzuri mwaya Jayrutty atoke kwenye media aseme jamani, wana Msimbazi, wana Lunyasi, jezi sio zile zile vuja, jezi zipo bora.
Kaa kimya au kweli?
Ndio maana kama kuna walakini paka akikaa kimya mpaka Jumapili mpaka Jumamosi, mtaamini kweli ndio zile.
Akikaa kimya
mpaka Jumamosi Sunday, yeye mwenyewe kajaribia mwenyewe kwa sokoni, kajaribia mwenyewe kama kweli iko serious, atoke kwenye media saizi aseme jamani, wana Simba, jezi zile vuja sio hizo, sio za Simba.
Kwa hiyo ukipewa wasaa kuzungumza na wana Simba hivi sasa ambao bado wako njia panda, wewe ulikuwa unalipi la kuambia?
Ndio mimi nawaambia hivi, na msi Kiti Supply Jayrutty anaitwa Kiti Supply, na mshauri atoke kwenye media aseme, haizungumzia hili swala. Akikaa kimya mpaka Jumamosi, maana yake kweli mpaka Jumapili saa 12 mpaka likwili, he, hajasema ni kweli. Ndio hizo wenyewe wamevujisha mwenyewe, kama vile vunja bei jezi ni liki, watu wajiandaa Iringa, wapi, Mbeya, Songea, Tunduma na ni Ndola Zambia, watu wajiandaa uzinduzi wa jezi zikaliki, maana yake biashara ikadoda, watu washaziona mtandaoni, mtu hawezi kununua tena. Uzinduzi ama tena uzinduzi tena, uzinduzi kitu kipo kwenye box, akijaonekana watu wanazindua pale, unapata pesa. Lakini kishaonekana mtandaoni, mtu hawezi kununua. Kufuchi maandishi habari, mtu hawezi kununua. Yeye akae mwenye pembeni saizi, aite press ofisini kwake, azungumze hili, alifanyie kazi. Akikaa kimya, kuna ulakini, alama kuuliza pale, kuna alama kuuliza, ndio hizi ziko mtandao, ndio hizo kavusha mwenyewe. Ndio maana kama yeye mwenyewe na uongozi wa Simba abio wajitokeze hadharani waseme.
Shukrani sana John.
Sawa.